Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naam, hujambo na habari wakati huu mpenzi mtazamaji wa The Judges Media popote pale ulipo, ni kualike katika kipindi cha udereva ambacho tunaangazia mambo mbalimbali yanayohusu masuala ya usalama barabarani, lakini pia masuala mbalimbali yanayohusiana na udereva bora. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga na kualika kwa wakati huu, lakini pia kwa siku hii leo ninao wageni ambao wamefika hapa studio. Ninaye Ticha Bigi ambaye kwa upande wake ataenda kutufungua mengi zaidi kuhusiana na sheria za barabarani na namna jinsi ambavyo dereva bora anapaswa kuwa ili aweze kutafsiri sheria zote kuhusiana na masuala ya usalama barabarani. Lakini pia bila kusahau tupo na dereva ambaye amefika kwa siku hii leo, naye pia kwa siku hii leo bwana atatuelezea namna jinsi ambavyo wanatumia barabara kwa upande wao kama madereva. Mengi tunaenda kuyafahamu, mengi wanaenda kutujuza. Cha msingi ni kwamba usiondoke, endelea kukaa kando na The Judges Media, lakini tukiwa kwa udhamini mkubwa wa New Vision VTC Driving School, moja ya shule ambayo inafanya vizuri sana, inayowatengeneza madereva na inatoa mafunzo ya aina zote, mafunzo ya nadharia, lakini pia mafunzo ya vitendo. Kwa hiyo New Vision VTC Driving School bwana, wanafundisha magari aina yote, zote, manual na automatic. Kwa hiyo ukitaka kuwa dereva bora, kuna haja ya kujiuliza maswali mengi sana. Cha msingi ni kwamba fika New Vision VTC Driving School ili wakufungulie dunia. Utakuwa dereva ambaye una uwezo wa kutafsiri sheria, dereva bora ambaye unajikinga na unawakinga wengine, unajilinda na unawalinda wengine. New Vision VTC Driving School amekuwa mkombozi wa madereva wengi sana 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 sana. Matawi yanapatikana jijini Dar es Salaam, kila sehemu, Gongo la Mboto pale, bila kusahau Lumumba ambapo ndio makao makuu, Samora, napo pale tunapatikana. Lakini cha msingi ni kwamba usisahau kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii New Vision VTC Driving School, lakini bila kusahau pale Google ukiandika New Vision VTC Driving School unawapata vyema kabisa. Lakini hapa The Judges Media tunakukaribisha, endelea kufuatilia The Judges Media kuweza kupata taarifa mbalimbali na kupata elimu tofauti tofauti kuhusiana na masuala ya usalama barabarani. Na kualika moja kwa moja tunaungana na wageni wangu ambao wamefika kwa siku hii leo kuweza kutupa elimu ambayo watu wengi, madereva wengi wanapaswa kuifahamu. Nyuma ya kamera yupo Official Zima kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa bini sawi. Moja kwa moja naungana na mwalimu. Karibuni sana.
Asante sana.
Ndio, poleni na safari.
Asante sana.
Asante sana.
Tisha. Naona mambo sio mabaya.
Ah, sio mbaya. Nashukuru sana.
Udereva unalipa, unaona watu mashavu nini?
Ya, unalipa kiasi chake, unalipa kiasi chake. Sio mbaya. Ndio.
Kwa mambo sio mabaya huko.
Ah, sio mabaya kivile. Yeah.
Asanteni, karibu sana.
Asante sana.
Asante sana.
Ndio. Tuanze na dereva. Maana nyinyi ndio mmekuwa watumiaji sana wa barabara.
Ndio.
Na tumeona baadhi ya mambo ambayo yamekuwa mkikutana nayo huko barabarani na sisi tunayaona mkiwa mnatuendesha.
Ndio.
Kwa tunaona kabisa kwamba ni kweli kuna madereva wengine ambao wamepita katika shule ambazo zina ubora wao katika kuhakikisha kwamba wanatengeneza madereva bora, lakini kuna wengine naona kabisa huyu amefundishwa mtaani kwa sababu ya namna jinsi ambavyo anatafsiri sheria zao. Pengine labda ungependa kufahamu kwa upande wako, unadhani wewe kama dereva, upande wako, dereva anapaswa kuwa na sifa zipi kwa upande wenu nyinyi kama dereva?
Okay, kwa upande wenu mimi kwanza ni dereva upande wa pikipiki, mimi bodaboda. Sifa kiutaalamu kabisa au amesoma shule inayotambulika kisheria. Hiyo ndio sifa ya kwanza nayoijua, lakini pia awe na akili timamu. Mimi nilisoma, kwa hiyo sifa nazijua. Yeah, awe na akili timamu, awe na umri kuanzia miaka isiwe chini ya miaka 18. Yeah, kitu kama hicho kwa ufupi.
Ndio. Labda pengine kwa nini asilimia kubwa dereva boda boda wamekuwa ndo wahanga wakubwa wa kuvunja sheria za barabarani?
Sasa mtaalamu hapo kiniuliza kwamba ni wahanga wakubwa, naweza nikasema sababu zipo nyingi sana.
Sababu ya kwanza naweza nikasema kuhusu chombo. Chombo chenyewe kwa kweli ni sababu.
Mm.
Kwa sababu unajua chombo kama pikipiki sio kama gari, na chombo kama pikipiki sio kama bajaji. Naposema sio kama gari, maana yake kwenye upana wa matumizi wa nini? Wa barabara.
Mm.
Chombo kama pikipiki ni chombo chembamba sana. Kwa hiyo unapokuwa unakiendesha kile chombo, yani kinashawishi. Unapoendesha unavuta accelerator, yani mafuta tunaita wese. Yaani unakuta ni ule upepo unavyokupiga unakushawishi kuendelea kuendesha tena zaidi.
Mm.
Kwa hiyo unasikia tu utamu, tu utamu, tu utamu, unajikuta unaendesha speed ambayo iko nje.
Mnakata wese. Mm.
Yaani ukimpita mtu anaweza kulaumu. Yaani siku hizi unaendesha hivyo. Yaani umenipita SS leo kabisa unaendesha vibaya sana.
Mm. Mm.
Lakini mimi nikiangalia na kale ka upepo kangu naona ni kawaida kabisa.
Mm.
Mambo yanaenda kama ilivyo ya.
Ndio.
Ya, yani kwa hiyo chombo kinashawishi. Naweza nikasema chombo kinatushawishi sana.
Lakini hamuoni kwamba mnajihatarishia maisha yenu nyinyi wenyewe pamoja na watu wengine?
Ya, tunajihatarisha, lakini na sijui naweza nikasemaje zaidi. Lakini kiufupi ni kwamba hivi umeshawahi kuona kwamba dereva anapita mpaka taa nyekundu? Umeshawahi kuona kitu kama hicho?
Mhm. Mm.
Ya, ni mazingira, yani mazingira. Yani hiyo inaweza kusababisha kwanza hata na abiria. Kuna abiria wengine unakutana naye anakuwa ana speed sana, yani na mambo yake atakaye aende faster. Kwa mfano unaweza kupakia abiria kutoka Kariakoo kwenda labda tuseme rangi tatu Mbagala. Yupo faster kweli mpaka yeye anakupangia muda. Bana, tuende mara moja turudi. Kwa hiyo unaendesha speed ambayo yeye anahitaji, ili mradi tuweze kupata ile hela yake urudi uweze kupakia tena. Kwa hiyo hayo ndio yanaweza kutufanya sisi kuendesha kwa speed na kuendesha unavyojua wewe kwamba labda tuendesha vibaya, lakini sisi tutakuwa tunaona tupo sawa tu.
Ndio, lakini ukitazama katika hasa linapokuja kwenye swala la mataa, yaani asilimia kubwa huwa anasema kwamba ukiwa dereva bora inatakiwa uwe na subira na uwe mvumilivu unapokuwa barabarani, kwa sababu unakuwa unaendesha chombo cha moto. Sasa ukitazama ukifika kwenye mataa pale utakuta labda taa nyekundu imewaka ambapo magari yamesimama, lakini atatokeza bodaboda, atajitokeza bodaboda katikati ya yale magari ya upande unaoenda kushoto na yanayoenda kulia, yeye atakatiza, atafika, atakaa pale mbele mbele, wasema wale wana kihelehele sijui ile na sasa akifika pale utashangaa huyo anachomoka, wakati tayari bado taa ya kijani haijawaka ambayo inakuruhusu kwamba nenda kama ni salama.
Ndio. Ndio.
Sasa pengine hii hali hii unaona kwamba ni kweli mnakuwa ni madereva ambao umepitia mafunzo ya darasani ama tu ni ile ya kutoka mitaani tu kwamba kwa sababu tu wewe umeshajua kuendesha gari, umeshajua kuendesha pikipiki, unaweza ukakata mitaa fresh ukafika sehemu unahusika.
Kaka, nimekuelewa vizuri sana. Unajua tunapozungumzia taa nyekundu, maana hiyo ndio sheria yenyewe ya usalama barabarani. Lakini kuna kitu kinaitwa maisha.
Mm.
Unajua sisi asilimia kubwa tunaangalia maisha. Yaani nisubiri taa. Yaani naweza nikasema kwamba si bodaboda hatuna cha foleni. Unajua hicho kitu lakini si hatuna cha foleni bwana.
Mm.
Kwa nini una foleni bodaboda? Bodaboda ni chombo chembamba. Mimi naangalia tu pale na pale nachepuka.
Mm.
Nikishachemka kule basi naenda na labda namwahi abiria au namshusha abiria ili niweze kuwahi kwenye kijiwe changu, niweze kusafirisha abiria mwingine. Kwa sababu nikisema nitembee na taa, sasa mimi nitapata shilingi ngapi kwa siku? Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndio maana tufanya.
Eh.
Si kwamba kila bodaboda unamwona anapita taa nyekundu hajui sheria. Anajua sheria. Ndio maana wewe unaangalia vizuri. Kuna bodaboda wengine unakuta anaingia pale ni taa nyekundu, lakini bado zebra watu wanatumia, si ndio?
Mm.
Lakini ana sita na sita, naangalia mazingira yanamzunguka mtu yeyote, mradi tu asimguse. Anawahi mambo yake pale. Sio kwamba hajui sheria.
Mm.
Kwa hiyo sisi maisha yanatufanya ni tukimbie kulingana na kipato chenyewe.
Sasa mnadhani kuna athari gani sasa ambazo mnazipata na mnapovunja sheria lihali hii hairuhusiwi?
Ah, asante kaka, ukisema yani kuna athari gani? Mpaka sasa hivi na marafiki wengi ambao wapo hospitali Muhimbili, wengine mikono hawana, wengine miguu hawana. Changamoto kubwa sana ni nini? Ni haraka haraka kama hizo. Lakini sasa na tunaenda kuwaona na tunajifunza. Ukitoka kule Muhimbili, kwa kweli, kulingana na mazingira uliyoyaona, unaendesha taratibu siku moja mbili, lakini siku ya tatu tunajisikia kama tunajisahau, sisi tunapepwa namna gani, tunajikuta tunarudi kule kule. Yaani kiufupi tu kwamba ni kichombo kidogo kinatushawishi kuendesha kwa kweli kwa spidi au kuendesha rafu, kwa sababu ni chembamba. Ndio maana unaweza kusema kama ulivyosema kwamba unaweza kukuta gari lilipo kulia lingine lipo kushoto, lakini unakuta mtu anajipitiza pale katikati. Kwa sababu kile chombo kiangalia, yani size ya steering, naona kabisa pale naweza nikapenya. Sasa napenya nakimbia kwa spidi ya kutosha, kumbe mbele akisimama ghafla napata shida. Au kuna mtu anavuka akipunguza mwendo ili Dereva wa gari akipunguza mwendo ili jamaa anavuka namfagia. Ni vitu kama hivyo vinavyonitokea. Lakini asilimia kubwa sana tunakuwa na spidi zile, si kwamba tunapenda. Tunakuwa tunakimbia, tuna muda ili tuweze kupata kwa kutwa, tupate hela ya mimi, nipate hela ya mafuta, nipate hela ya nani ya service, unaona, na boss pia. Kwa hiyo yani inakuwa ni changamoto kubwa sana. Yani hayo ndio yanatufanya tuwe tunakurupuka kurupuka tu, na mwisho wa siku hiyo yanatukuta ya kutukuta.
Asante. Na mpenzi mtazamaji wa The Judges Media, huyo ni dereva bodaboda ambaye ametuelezea kwa namna moja ama nyingine namna jinsi ambavyo wao wanaendesha hizi pikipiki hasa wapo barabarani na namna jinsi ambavyo wanazitumia. Nakwambia kwamba wakati mwingine ni kutokana na kwamba nao pia wanatafuta riziki. Kwa hiyo kutokana na chombo chao kuwa kidogo, kwa wakipata abiria mmoja wawili, natakiwa atembee kwa spidi kubwa ili aweze kuwahi abiria mwingine aweze kujikusanyia 200, 300. Lakini kwa wakati mwingine ukitazama ni vitu ambavyo si vizuri kwa sababu vinahatarisha maisha ya kwake dereva mwenyewe bodaboda, lakini pia maisha ya watu wengine. Naweza kawa sawa hana abiria, lakini akaenda kugonga mtu mwingine ambaye akamsababishia madhara. Kwa cha msingi ni kwamba madereva bodaboda mnapaswa kuwa makini sana. Huyo ni dereva bodaboda, lakini naelekea moja kwa moja kwa mkufunzi. Hawa ndio wanasema wanatufungulia dunia, ndio wanaofanya madereva bodaboda waweze kutafuta riziki. Mwalimu, nadhani umemsikiliza dereva bodaboda.
Vizuri kabisa.
Na pengine labda nyinyi kama walimu, sheria zinasemaje kuhusu dereva yoyote ambaye anaendesha chombo cha moto?
Asante sana ndugu mwandishi wa habari, na kwa niaba ya watazamaji wa The Judges Media na wafuatiliaji pia wa shule Dereva ya New Vision, niseme tu kwamba taratibu na sheria za madereva ziko pale na zimeainishwa tu vizuri. Ni kwamba mtu yoyote ili awe dereva wa chombo cha moto, kwanza ni lazima asome shule ya udereva iliyosajiliwa na serikali. Shule ziko nyingi, ziko shule za serikali, ziko shule binafsi, ziko shule pia Tanzania nzima ziko chini ya chama cha shule binafsi za udereva kinaitwa CHASHUBUTA. Kwa hiyo dereva yoyote, hata wale wa pikipiki au bodaboda, nao utaratibu upo wazi, na sisi kama shule za udereva tunatembea nchi nzima kuwapa elimu. Kwa hiyo taratibu ziko wazi, ni kwamba mtu anatakiwa asome shule ya udereva, kisha maliza kusoma sasa apate cheti pale. Kisha pata cheti anatakiwa aende kule tena traffic polisi kwa ajili ya majaribio. Baada ya kufanya majaribio sasa utapata leseni. Ukishapata leseni sasa hapo unakuwa ni dereva uliyekamilika, unaweza kuingia barabarani ukaendesha chombo cha moto bila shida yoyote.
Ndio, asilimia kubwa madereva bodaboda ni moja ya madereva ambao wamekuwa wakikiuka kanuni na misingi ya kuendesha vyombo vya moto.
Asante sana.
Sasa pengine sasa kwa upande wako, nini unadhani kinapelekea kuvunja kwa sheria hizi ili hali tayari ni madereva?
Asante sana. Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Ni kweli kabisa kwamba bodaboda barabarani wanasumbua sana na ni vyanzo vya ajali. Pamoja na kwamba wamekwenda shule, lakini pia nina uhakika kabisa kwamba wanaokwenda shule ni wachache. Kwa mfano sisi tumekuwa tukitembea shule zetu zilikuwa zikitembea mikoani mahala mbalimbali kutoa mafunzo haya. Kwa mfano mijini bodaboda sio hawako sio wepesi kuhudhuria masomo, ni wabishi sana. Kwa hiyo mjini wengi hawasomi, wanakimbia sana na kukwepa masomo kwa sababu tu ya mazingira ya mjini. Lakini wale wa vijijini kule ndani ndani kule wanajitokeza sana kusoma. Na ukiangalia ajali nyingi sana zinatokea sana mijini. Sasa kwa nini ajali nyingi zinatokea mijini? Kwanza hawa bodaboda walio wengi hawaendi shule, wengi hawajasoma, ila wamepata hizo leseni. Sasa kwa nini kama hawajasoma, manake tunamwita huyu ni mjinga, na ujinga ni chanzo cha ajali. Manake huyu hajui kanuni za barabara, alama za barabarani hazijui, umuhimu wa yeye kutumia mataa hajui, zile taa zile zinavyobadilika pale kwenye mataa hajui. Kwa hiyo yeye taratibu za kuvuka kwenye zebra hajui.
Kuzunguka kwenye roundabout hajui. Kwa hiyo yeye vitu vingi anatumia tu uwezo wake tu. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye akiona amepita salama, basi yeye anajua kwamba na kesho atapita tena salama kwa namna vile vile. Kwa hiyo ujinga. Lakini pia kama tulivyosema, ujinga manake ni mtu hajui. Ujinga ni wengi wanafikiri ujinga ni tusi. Hapana, ujinga sio tusi. Ujinga ni kutokujua namna kutenda kwa ufanisi au kwa ufasaha kazi fulani, kazi ya kitaalamu. Kwa hiyo na katika udereva kama hujui taratibu za kuendesha, kanuni, sheria huzijui, manake utakosea. Kwa hiyo ukikosea manake utafanya ajali. Lakini pia tuangalie sababu nyingine. Hawa pia wale ambao wamefanikiwa kwenda kusoma wanakuwa ni wazembe. Ni wazembe maanake uzembe ni mtu kufanya kitu kingine wakati unafanya shughuli nyingine. Yaani kwa mfano unaendesha pikipiki, lakini ni mara nyingi kukuta bodaboda anaongea na simu. Anaendesha pikipiki barabarani lakini simu anaendelea kuzungumza. Kwa hiyo huyu anayezungumza na simu maanake anaweza kufanya makosa muda wote, anaweza asiangalie vizuri vyombo vingine, magari, watembea kwa miguu, na waendesha guta, bajaji, na wengine wengi wa namna hiyo, waendesha baskeli. Kwa hiyo anaweza kashangaa tu hawa hapa akagonga. Kwa hiyo hiyo nayo ni uzembe. Lakini njia nyingine pia upuuzi. Unajua mtu anapokuwa anajua kanuni, taratibu, sheria zote za kuendesha gari kwa ufasaha barabarani, lakini pia anabakiwa na jambo moja kwamba anaweza akawa mpuuzi. Yaani mpuuzi ni kwamba mtu mpuuzi ni mtu yeyote ambaye anajua vizuri kanuni na sheria zote za kufanya shughuli vizuri, lakini akafanya kosa la hatari huku akijua. Na siku zote ile ya hatari itamhusu na yeye. Kwa hiyo kwa mfano unapokuwa unaendesha pikipiki, unaendesha chombo cha moto kama pikipiki, halafu sasa wewe unaingia kwenye mataa, yani mataa yamesema yamewash, taa inayowaka ni nyekundu, halafu wewe unaendesha pikipiki ukaamua kupita. Mara nyingi tu unapopita kwenye taa nyekundu, maana yake upande wa pili kuna madereva ambao wameruhusiwa kupita. Na kanuni ya kwenye mataa, dereva anapokuwa ameruhusiwa kuingia kwenye mataa, maana yake lazima aongeze mwendo wa kutosha ili apite kwenye ile mataa. Kwa hiyo wewe unapotoka upande mwingine wenye taa nyekundu na kuingia kwenye mataa, maana yake utakutana na yule naye amefanya nini? Ameweka mwendo mkali. Kwa hiyo ile ajali ya namna ile huwa ni ajali kubwa sana. Mwisho wa siku wanaoathirika ni abiria wa hizi pikipiki, kwa sababu abiria yeye kimsingi anakuwa hana habari. Mara nyingi unakuta abiria wewe unamwambia twende, lakini wewe uhitaji uharaka, kwa sababu mimi sitaenda nyumbani. Kwa mfano, unaenda nyumbani unakimbilia wapi? Lakini dereva huyu pikipiki yeye anachoangalia, ataangalia hesabu zake. Kila wakati wana haraka, kila wakati wana haraka. Kwa hiyo nafikiri nimeweza kuzingatia sababu kubwa tatu hizo: uzembe, ujinga na upuuzi. Haya mambo yanachukua nafasi sana kwa hawa bodaboda kusababisha ajali nyingi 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 sana hapa nchini Tanzania.
Asante sana mwalimu. Kuna kitu ambacho nimekuwa nikijiuliza kwamba kwa upande wenu nyinyi kama walimu, ukitazama katika nafasi yenu, asilimia kubwa ya madereva labda wameshasoma darasani, wameshapata cheti, wakaenda trafiki, wakajaribishwa, wakapewa leseni, na baada ya hapo, kama nyinyi kama walimu mmekuwa na mwamko wa kutoa labda semina kwa madereva hawa baada ya muda kidogo, kwamba bado wana nafasi ya kuendelea kujifunza na kujifunza, kwa sababu kila siku ajali zinatokea na kila siku anaibuka mambo mapya kutokana na teknolojia jinsi ambavyo inazidi kukua. Mmekuwa na mwamko gani katika hili?
Asante sana ndugu mwandishi wa habari na mtazamaji wa The Judges Media. Labda nijibu hivi kwamba sheria iko wazi, nafikiri sheria ile haijakamilika. Serikali kwa kupitia polisi wanao utaratibu, lakini sheria ile haijakamilika kwa sababu sheria zamani haisapoti hii kitu. Lakini sheria mpya ambayo nafikiri haijakamilika inasema hivi: kila dereva wa chombo cha moto anapomiliki leseni, maana leseni inaishi sasa hivi inaishi kwa miaka 5. Baada ya miaka 5 lazima ukarenew tena, yani uihuishe ile leseni ili iweze kukuruhusu wewe kuendesha chombo cha moto. Sasa sheria inasema kwamba hutaruhusiwa kurenew au kuhuisha ile leseni, lazima urudi wapi?
Shule. Kwa hiyo wanatakiwa warudi shule kwetu sisi tuwafundishe. Lakini sisi shule kama shule hatuna uwezo wa kuwalazimisha hawa madereva kuja kufanya semina. Pamoja kwamba sisi tunapopita pote tunatangaza semina, na zile semina zetu za hawa waendesha pikipiki ni bure, kwa hiyo sio lazima alipe. Sasa dereva pikipiki kawaida yake kuingia darasani huwa lazima apate nani wanaita nini, apate pressure, yani polisi awalazimishe kuingia darasani. Nje ya hapo huwa hawezi kuingia darasani. Hii ndiyo tabia pekee ya hawa madereva pikipiki. Yani lazima walazimishwe ndio waingie. Kwa hiyo hata hiyo semina tunapita tukitangaza ni bure kabisa, ingia bure, lakini anataka cheti ndio atalipia. Yule ambaye ameshasoma na cheti hawezi kulipa, lakini bado hajitokezi. Kama nilivyosema, ndugu mwandishi wa habari, mjini iko changamoto. Hawa madereva sio wepesi kuingia darasani, lakini hebu tusubiri sheria ikamilike, ambayo sasa itakuwa inasema mtu kurenew leseni au kuhuisha leseni yake ni lazima arudi kwenye mafunzo tena, ndipo tena pewe leseni na kuendelea. Tuone kama wataisimamia, alafu italeta matokeo gani.
Ndio, asante sana mwalimu kwa kutuweza kutufungua kwa haya yote ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Waswahili wanakwambia hakuna upuuzi usiokuwa na upuuzi mtupu, lakini katika huo huo upuuzi kuna ya kuzingatia ambayo mwenye hekima anaweza kujifunza. Kama madereva wanafanya upuuzi, unapoona dereva kafanya upuuzi, kakosea, kapata ajali, basi wewe dereva unapaswa kujifunza kwamba hata mimi pia nikifanya upuuzi kama huu inaweza kutokea ajali kama ambayo imempata dereva mwingine. Kwa hiyo katika upuuzi hakuna upuuzi wenye upuuzi mtupu. Katika huo huo upuuzi kuna ya kuzingatia ambayo mwenye hekima anaweza kujifunza. So ni jukumu la kila dereva kuweza kujifunza kutokana na kile ambacho amekisoma. Asisubiri yeye awe darasa, bali anapaswa kutii sheria, kutafsiri sheria zinazopaswa kutafsiriwa awapo barabarani. Dereva bora ni kwanza usome, utambue kile ambacho unaenda kukifanya, kwa sababu sasa hivi udereva sio sanaa, yani sio sanaa tu, bali ni kazi kama kazi zingine. Kwa hivyo basi ni wewe mwenyewe kuweza kujidhatiti kikamilifu kuhakikisha kwamba unatii sheria bila shuruti ili kuweza kuendelea kuwa dereva bora zaidi na uweze kujilinda na kuwalinda wengine. Narudi kwako dereva.
Ndio.
Pengine labda sasa unadhani kipi sasa kifanyike ili kuhakikisha kwamba ajali hizi zinapungua katika taifa letu la Tanzania, hasa kwa nyinyi madereva bodaboda ambao mmekuwa kama chanzo cha ajali?
Asante sana mwandishi wa habari wa The Judges Media. Kwanza nashukuru sana kuhudhuria kipindi hiki, lakini pia nakushukuru sana kwa ajili ya kunikaribisha nafasi hii. Kuna vitu vingi ambavyo nimevikumbuka sasa nikiwa darasani, hasa mwalimu wetu alipokuwa amekazia kuhusu sheria na kanuni na taratibu za usalama barabarani. Mimi nadhani niwaalike madereva wenzangu wa bodaboda, aisee, tuache kukimbia kwamba ili mradi tupate chochote kile ambacho ni zaidi ya siku tulivyozoea. Ni vizuri tupate hata shilingi 40,000, 30,000 au hata 20,000, lakini tuwe salama ili tuweze kuweza kufanya kitu kingine tena kesho. Kwa sababu nimejifunza kitu kwamba unaweza kupata hata 90,000 kwa wiki au kwa siku, lakini 90,000 ni salama kwako? Kwa sababu changamoto inakuja kwamba kwa maisha sasa hivi ni magumu, hata kama tupo na mikono miwili, miguu miwili, yaani wewe una afya ya kutosha, una viungo vyote vya kutosha, lakini bado hakijaeleweka, si ndio? Sasa hebu vuta picha kwamba siku sasa umeendesha vibaya, halafu kapoteza kiungo kimoja wapo kati ya mguu au mkono, kabaki na mkono mmoja aidha mguu mmoja. Maisha manake kiufupi kwamba atakuwa magumu zaidi ya haya ulionao sasa hivi. Kwa hiyo cha msingi sasa, naomba niwaalike tuanze tu tusome, tujue sheria na kanuni, tuendeshe salama ili tuweze kuokoa maisha ya sisi na watumiaji barabara wengine.
Ndio.
Asante mwandishi.
Lakini pia kwa kumalizia hapo hapo kwenye mnapovunja sheria nani hivi, huwa muogope matrafiki ambao wanakuwa wapo pale?
Ya, kuna mazingira ambayo huwa tunaogopa matrafiki, lakini kuna mazingira ambayo huwa hatuogopi matrafiki. Kwa sababu kwa mfano tuna barabara ambazo huwa zinajifunga. Sawa? Barabara zile ambazo zinajifunga, yani unakuta msongamano wa magari, yani hata pikipiki mwenyewe huwezi kupenya.
Mazingira kama hayo, kama askari wapo, huwa tunaogopa, kwa hiyo tuna wasiwasi ya kutosha na pressure ya kutosha. Lakini sehemu nyingine ambazo barabara zinafunguka, askari mimi siwezi kumwogopa kwa sababu hawezi kunishika kirahisi mimi na pikipiki yangu.
Kwa maana unakuwa na jasiri kwamba
Kabisa kabisa, kwa mazingira aina yoyote nitakwenda chini, nitalala, nitashuka, nitapanda, hawezi kunipata. Kwa siwezi kumwogopa kwa mazingira hayo.
Na mpenzi mtazamaji wa The Judges Media, nadhani umemsikiliza dereva bodaboda kile ambacho anakisema. Inaonekana anatamba kwelikweli kutokana na kile ambacho anakifanya. So nadhani tumemsikiliza, lakini asante sana dereva kwa siku ya leo umeweza kuweza kufanya watu wengi wakajifunza mambo mengi zaidi. Lakini kwako mwalimu, labda tungependa kufahamu sasa kwa upande wako unadhani sasa nini kifanyike?
Asante, asante, asante. Kwanza, kitu cha kwanza ndio kinatakiwa kufanyika kwa hawa madereva wetu, hawa madereva pikipiki, madereva muhimu sana kulingana na huduma yao, kwa sababu wanarahisisha shughuli nyingi sana. Kitu cha kwanza ni tabia tu. Tabia. Tabia ni pamoja na kujipenda, kujithamini. Unapojithamini wewe, uthamini na wenzako, lakini pia ujue kwamba wewe una majukumu mengine nje ya hiyo kazi. Kama tu wote tungekuwa na tabia kama za nchi zingine, ndio maana nchi zingine wameendelea. Kwa mfano ukienda nchi kama China, mimi nimeenda China, una tabia tu ya madereva ni tabia tofauti na sisi. China kule huwezi kukuta madereva wanavutana kupita kwenye barabara. Sawa, mmoja tu atamwachia mwingine, mwingine ataenda. Huwezi kuona shida yoyote. Lakini sasa sisi hapa ni ajabu kweli. Unaweza kuona wewe unaendesha chombo cha moto, gari, pikipiki yuko nyuma kule anakupigia honi bii, yani sasa sijui anataka hilo gari ulibebe ulipeleke sijui wapi, alafu yeye apite. Ukiangalia unaona yeye pikipiki huko nyuma, umeona? Kwa hiyo sasa tabia zibadilike. Kwa mfano sasa hawa pikipiki hawezi kuangalia, hawezi kujustify yale mapato yake kwanza, aangalie na yeye akiumia. Kwa mfano ukienda pale Moi unakuta mtu mguu umeshakatika na alikuwa ni bodaboda. Ajiulize, je, baada ya hapo maisha yanakwendaje? Ni rahisi tu. Kitu cha kwanza ni kujithamini. Si ndio? Kwanza uone kwamba mimi natakiwa niendelee kuishi nikiwa salama. Haya mambo mengine haya kutafuta chakula, kutafuta kukimbizana na nini, au maisha yenyewe yapo pale pale kwa sababu Mungu ametupa. Sawa? Mungu anasema kula kuko pale pale, tutakula, kuvaa tutatakiwa tuvae, ni haki ya mwanadamu. Lakini haki ya maisha, maisha ni jambo la msingi sana kuliangalia. Kwa hiyo ni washauri tu hawa waendesha pikipiki hawa wasiwe na haraka sana, wawe na subira mara nyingi sana ili waweze kuto kusababisha ajali, kwa sababu utakuta huyu bodaboda amembeba abiria. Huyu abiria yeye ana safari yake tu, anatoka mahali anaenda mahali pengine, hana jambo lingine. Lakini huyu abiria unakwenda kumtumbukiza chini ya sentela. Anakatika kichwa, anakatika hivi. Utaona kabisa haikuwa ni stahiki yake. Yeye alichokitaka ni kwamba we nitoe hapa nipeleke mahali pengine kwa usalama kabisa. Kwa hiyo ni dereva wewe, endesha tu kwa usalama. Unakimbizana kwenda wapi? Unanikimbiza mimi naenda nyumbani, kwa nini unikimbize kwa speed wakati naenda nyumbani kwangu? Kwa hiyo dereva, tabia zenu mzibadili, lakini pia sasa tufuate utaratibu. Utaratibu wa kujihami ni kwamba dereva ni lazima uangalie kushoto, kulia, nyuma yako, mbele unakokwenda, je, kuko salama? Ndipo unapita. Hata kwenye mataa, kwani wewe dereva kufika pale kwenye mataa ukasubiri zile taa zibadilishe rangi, kama inawaka nyekundu, wengine wamesimama na ukasimama, kijani kaja ukaondoka, unapoteza nini? Unaona kama unapoteza, lakini mwisho wa siku utaona kabisa kwamba yule ambaye huwa anavumilia pale ataendelea kuwa bodaboda kwa muda mrefu bila madhara yoyote. Wewe ambaye una haraka sasa, utakuwa na haraka leo, kesho unakosea, unakutana na gari lingine la kuvunja mbavu, unapotea, familia wanateseka, ndugu zako wanaokutegemea wanateseka, serikali yenyewe, taifa linakosa nguvu kazi ya kufanya, na sisi abiria tunakosa madereva wa kutuendesha vizuri.
Ndio, asante.
Asante sana mwalimu.
Asante sana. Labda kuna la kumalizia, wito wako kwa jamii nzima?
Wito sasa kwa jamii nzima ni kwamba tunapozungumzia usalama barabarani tunazungumzia kila mtumia barabara. Sasa tulikuwa tunazungumza bodaboda, tunazungumza sasa wote. Dereva wa gari, unapoendesha gari lako muendeshe pikipiki.
Unajua sasa madereva pikipiki nao sio wastaarabu, kwa hiyo waendeshe, usije ukamgonga kwa namna yoyote. Sawa. Na wale watembea kwa miguu ni washauri tu, na wale wanaovuka wawe makini sana kuvuka, kwa sababu hawa pikipiki hawaheshimu zebra, hawaheshimu vivuko, yani kwa maana vivuko vya tembea kwa miguu, hawaheshimu lolote lile. Kwa hiyo ni lazima sasa si watembea kwa miguu naye sisi tuwe makini. Hii elimu sasa ikusaidie wewe uwaendeshe hawa, kuwa makini unapopita barabarani, ili kwa namna yoyote usigongwe na pikipiki. Asante sana.
Asante sana. Asante sana wageni wangu kwa siku hii leo, na nadhani mwenye macho amesikia, ameona, na mwenye masikio amesikia kwa kile ambacho kimejadiliwa hapa. Dereva bodaboda amekuelezea kwa kile ambacho wao wanakifanya, lakini pia mwalimu ameweza kutufungua ubongo wetu kwa namna jinsi ambavyo unatakiwa ufuate kanuni na misingi ya uendeshaji wa chombo cha moto, si pikipiki tu, hata gari. Lakini pia wale wenzangu na mimi wa baiskeli sasa, napo sijajua kama nao wanapaswa kwenda kusoma udereva kwa sababu au baiskeli hatuiweke kwenye chombo cha moto. Baiskeli tunaweka kwa mtembea wa mguu.
Ni watumia barabara wengine
Tunaweka kwenye wale wa upande wa tembea kwa miguu, nao wanastahili kuwa na elimu.
wanastahili kuwa na elimu pia. Yes, wanastahili kuwa na
Sasa wale si wazee wa chocho kwa chocho.
elimu. Ni kweli.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa The Judges Media, asante kwa kutupa wakati wako kuweza kutufuatilia kipindi hiki mjarabu kabisa ambacho tumezungumzia mambo mengi sana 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 kuhusiana na namna jinsi ambavyo bodaboda wamekuwa chanzo cha ajali na namna jinsi ambavyo wao wanasababisha ajali. Nadhani mengi tumeyazungumza. Umemsikia mwalimu Teacher Bigi kwa namna jinsi ambavyo amekufungua ubongo wako, lakini pia umemsikiliza dereva Sadiki Jacobo ambaye kwa namna moja ama nyingine naye ameweza kutuelezea hali halisi nini ambacho kinawapelekea wao kuweza kusababisha ajali, akisema kwamba kutokana na nao pia wanatafuta riziki, lakini pia anakuambia kwamba utakuta kutokana na hali halisi ya mazingira, hali halisi ya chombo, lakini pia abiria mwenyewe utakuta yupo ana haraka, anakuambia niwaishe sehemu fulani, nimechelewa, kama ni kwenye kikao basi hali ile, kwa sababu anasema ajali haina kinga, inaweza katokea. Lakini cha msingi ni kwamba ukitaka kuwa dereva bora huna haja ya kujiuliza, ama una ndoto ya kumiliki gari lakini unajiuliza ni wapi utaweza kupata mafunzo ya udereva. Cha msingi ni kwamba achana na maswali yote hayo, fika New Vision VTC Driving School, moja ya shule bora kabisa ambayo inamfanya mwanafunzi aweze kujifunza udereva kwa weledi mkubwa sana. Ubora wetu tunajivunia vipi? Ni kwamba kabla ya kuingia barabarani tunakupeleka kwenye mashine ambazo zinaitwa Sediro. Moja ya mashine ambazo zinamfanya mwanafunzi kuwa jasiri kabla ya kuingia barabarani. Sasa ule mpango wa zamani ambao ulikuwa unafanyika kwamba moja kwa moja mwanafunzi unafika unaingia barabarani, sasa unakuwa na uoga, unashindwa kufanya kuweza kuendesha gari kwa ujasiri. Sasa mashine ya Sediro inakutoa uoga wote. Nakwambia, nakupa siku 3. Ukiingia kwenye mashine kama hujajua kuendesha gari basi nifuate mimi, kwa sababu tunajivunia kile ambacho tunakitoa. Yani ndani ya siku 5 ukimaliza zile siku 8 tu kwanza kukaa kwenye mashine, unaweza ukaenda ukaendesha gari kwa weledi mkubwa sana. Lakini cha msingi ni kwamba baada ya hapo tunakupeleka barabarani. Hatuwezi kukuruhusu uende kwamba tayari umeshamaliza mafunzo, bali barabarani tutakufundisha namna jinsi ya kupiga misele, yani kupiga mataa, kupiga ruti nyingi, namna jinsi ya kutafsiri sheria unapofika kwenye mataa unatakiwa ufanye nini, na anatakiwa ufuate saiti yako vipi, na vitu gani ambavyo unapaswa kuvizingatia unapotumia barabara. Kwa hiyo ndo hali halisi, unakuwa tayari umeshakamilika kuwa dereva ambaye unaweza kuendesha chombo cha moto. Lakini pia tuna darasa la nadharia ambalo linafundishwa kila siku ya Jumamosi. Hili ni kwa wote. Kama wewe ni dereva, ni dereva ama sio dereva, una ndugu jamaa na marafiki, basi wanaweza kafika hapo kuweza kupata elimu kuhusiana na masuala ya usalama barabarani. New Vision VTC Driving School tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunatoa elimu iliyo bora kwa wanafunzi, kwa watu wote ambao wanapaswa kuwa madereva. Hata wewe pia Unapaswa kuwa dereva. Fika New Vision VTC Driving School. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwapigia simu namba 0783847004, lakini pia unaweza kuwatembelea katika mitandao ya kijamii kule Instagram New Vision VTC Driving School, Facebook New Vision VTC Driving School, lakini pia Google kule ukiandika tu New Vision VTC Driving School, basi utaona kila kitu chote, vyote ambavyo navizungumzia hapa, basi maswali yote unayojiuliza utapata majibu pale. Lakini pia bila kusahau hapo The Judges Media, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Namba zote zinazotembea hapo chini, basi unaweza ukapigia New Vision VTC Driving School. Nami nakwambia sina la ziada kufikia kwa wakati huu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.